Wachimbaji wadogo wadogo. Na kusema kweli niseme tu kwamba tangu maonyesho haya yaanze mwaka 2018, tumekuwa na mafanikio makubwa sana. Uwepo wetu hapa umechangia sana katika kuongeza ukuaji wa NSSF, na nikwambie tu kwamba kwa mfano mwaka jana tumepokea michango hapa mkoa wa Geita takriban shilingi bilioni 56. Lakini wakati Mheshimiwa Rais Samia alipoingia madarakani, michango ambayo tulikuwa tunapokea katika mkoa wa Geita ilikuwa ni bilioni 29 tu. Ni mara mbili katika kipindi cha miaka mitatu hii, miwili na nusu, ni mara mbili. Kwa hiyo kwetu sisi mafanikio makubwa sana, na tunaamini kabisa kwamba tutaendelea kuperform vizuri zaidi katika miaka ijayo. Ukiacha hiyo performance ya Geita, kwa upande wa mfuko mzima kwa ujumla tumekuwa pia na performance nzuri sana. Katika mwaka ulioishia Juni 23, thamani ya michango tuliyopokea ni trilioni 1.66, na mwaka wa nyuma ulioishia 22 Juni ni trilioni 1.48. Sasa ni ongezeko la juu sana, hasa ukilinganisha na kipindi ambacho tulikuwa tunapokea michango kabla ya hapo. Na thamani ya mfuko imeendelea kukua kwa kasi. Mwaka jana tukizungumzia mahesabu yaliyokaguliwa ya mwaka 22 Juni, tulikuwa na thamani ya shilingi trilioni 6.08. Lakini kwa mwaka huu mpaka kufikia mwezi Juni, kwa hesabu ambazo bado zinaendelea kukaguliwa, thamani ya mfuko imefikia trilioni 7.6, trilioni 7.6. Ni ukuaji mkubwa mno, hasa ukizingatia kwamba kabla ya hapo, na hususan Mheshimiwa Rais Samia alipoingia madarakani, thamani ya mfuko ilikuwa ni trilioni 4.8 tu. Yote hayo ni kwa sababu ya kazi nzuri anayofanya Mheshimiwa Rais hata katika kuvutia wawekezaji. Lakini pia Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, lazima niseme kwamba uwepo wao katika maonyesho haya tangu yalipoanza imekuwa ni chachu kubwa ya ongezeko hilo la wanachama na performance nzuri ya NSSF. Tunakuomba uendelee kuwa nasi katika siku zijazo, na tukiamini na kushukuru sana ushirikiano ambao tunapata kutoka serikali ya hapa mkoani Geita chini ya Mheshimiwa Sigela, lakini pia serikali kuu kwa ujumla. Kitu kingine ambacho tumekiwekea mkazo sana ni matumizi ya TEHAMA katika
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111. Kumbukumbu namba ni 255 au andika neno Global. Weka kiasi ambacho ni shilingi 1000. Weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.